الحمد لله، الحمد لله أنشأ وبرأ، خلق الماء والثرى، وجعل كل شيء وضرا، خلق آدم من تراب فجعله بشرا، والصلاة والسلام على المبعوث في أم القرى. أما بعد، وأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقواه دثار المتقين، وأن معصيته شرار أهل الفجر الكفرة، أعاذنا الله وإياكم منها. الحمد لله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, unwanu khutbatina alyawm Abul Anbiya. Imma unwani khutba yetu ya leo ni sehemu ya tatu katika khutba zilizotangulia yenye unwan ya Abul Anbiya, baba wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika khutba iliyopita tulikomea Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, jinsi alivyofanya juhudi kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hadi familia kumkana, hivyo hivyo hadi kuweza kukawa watu wakawa ni wenye kuazimia hata kuweza kumpiga yeye jiwe, mawe, ili aweze awache kutangaza tauhid ya kalima ya la ilaha illa Allah. Tulikomea kuwa wale watu walipokuwa siku ya Eid wakaenda zao katika zile Eid zao, Ibrahim nyuma alikuja akawa ni mwenye kuja kujivunja zile masanamu ambazo kwamba wao walikuwa wakiitakidi ndio miungu zao, zile masanamu ambazo kwamba wao walikuwa wakiziomba, zile masanamu ambazo kwamba wao wakiitakidi ya kuwa ndio ziko na uwezo wa kuwasaidia badili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim akaja akawa ni mwenye kuzivunja zile masanamu zote. Za wale watu walipokuwa wametoka huko katika zile sherehe zao ili wakuja kwa zile masanamu, yule ambao kwamba anayeomba aombe, yule ambao kwamba anayepata chakula ya baraka apate, kila mmoja na haja zake aweze akaikabili zile sanamu. Ndio walikuja wakawa ni wenye kuipata zile sanamu tayari zikawa ni yenye ishavunjwa vunjwa. Hapo ndipo wakawa ni wenye kuulizana, man faala hadha bialihatina, ni nani aliyetufanyia miungu zetu hizi? Ni nani aliyeweza kaifanyia hizi miungu zetu hizi kuzivunja vunja kama hali hii? Wengine hapo wakasema kwa kuwa wakasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tulisikia iko kijana ambao kwamba anaichukia kisawasawa hizi miungu, ambao kwamba hiyo kijana jina yake alikuwa akijulikana Ibrahim. Wakasema leteni mbele ya watu huyo mtu aweze akaulizwa kwa nini ameweza kufanya hii, kwa sababu kile ambacho kwamba aliyefanya ni kitu kikubwa zaidi, ni kitu kibaya zaidi ambacho kwamba aliyefanya kukuifanyia hizi miungu zetu. Ibrahim ameletwa mbele ya khalaik ambao kwamba wamesanyika sehemu kama pale, watu wengi kiasi, wakawa ni wenye kutaka kuuliza kwa nini Ibrahim ameweza kuzivunja zile miungu ambazo kwamba wao wakawa ni wenye kuiabudu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema qalu a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, Ibrahim, wewe ndio uliofanyia hizi miungu zetu. Baada ya Ibrahim tayari ashaletwa mbele ya jukwaa, sasa watu wakawa ni wenye kumsakoli yeye, watu wakawa ni wenye kuzunguka yeye huko, wale watu ambao kwamba ndio wale wakubwa katika wao wakawa ni wenye kumuuliza, wewe Ibrahim, wewe ndio ulifanyia hizi miungu zetu, umezivunja vunja hadhi hii. Ibrahim ndiyo yeye ndio aliyevunja, lakini akaangalia zile sanamu jinsi ambavyo kwamba zilikuwa zimevunjwa vunjwa. Nyuma tulikuwa Allah subhanahu wa ta'ala ashatusimulia, asema kwa kuwa alivunja vunja yote, aliwacha yule kabiran lakum, yule mkubwa yao peke yake, ile sanamu ambayo kwamba kwao wanaonekana ndio kubwa katika zile sanamu zote, huyo peke yake ndio akaacha, na akachukua ile shoka akaitundika juu ya bega yake, ile sanamu akaiacha. Sasa Ibrahim kuangalia tayari ashapata jibu, namna gani anaweza kujibu hawa watu. Ibrahim akasema nini? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Ibrahim akaambia, nyinyi mnakuja kuniuliza, kwani nyinyi wenyewe hamuoni huyu mkubwa wao ambao kama ndio ako na shoka begani, pengine wamekorofishana jambo hapo, Akaja yeye mwenyewe akawa ni mwenye kuwagonga gonga akawavunja wote. Yaani nyinyi mnanisingizia ya kuwa mimi ndio niliyovunja hizi masanamu, wakati nyinyi wenyewe mnaona kwa kuwa huyu ambao kwamba ndio aliyebaki anasimama hapa, hamuoni kama ako na shoka begani, pengine wamekorofishana jambo hapo. Huyu akawa ni mwenye kuchukua hatia mkononi, akaja akazivunja wote, akawa ni wenye kuwamaliza. Hii ni khabaru aqli, anajaribu kuwapea, kuwajaribu kuwaosha kwa brain wash ile mind zao, ili waweze wakajua hizi hazikuwa zinafaa kuabudiwa. Hawa baada ya kusikia hivyo, kila mmoja ameingiza baridi, yaani akili hapo inajaribu kirewind. Hii ni sanamu, ni jiwe, sisi wenyewe ndio tumetengeza. Hii ni sanamu, ni miti imechongewa nayo. Leo huyu anakuja kutuambia huyu ndio ambao kwamba aliyokuja kuvunja vunja hizi zingine, zinaweza aje ingia akili ya mwanadamu? Sasa wakawa ni wenye kuchanga maoni, watafanya namna gani? Watajitoaje wakati tayari inaonekana yule sanamu kubwa ndio ambao kama amebaki na shoka begani, na yeye msimamo wake ni kuonyesha kwa kuwa huyu ndio ambao kwamba aliyefanya kitendo cha kuwavunja vunja wenzake. Allah subhanahu wa ta'ala akitusimulia akituambia, thumma nukisu ala ruusihim laqad alimta ma haulai yantiqun. Ibrahim, wewe unatuchezea shere. Wakaanza kupandisha jazba, wakawa wanamwambia kwa kuwa laqad alimta, wewe Ibrahim tayari hata wewe unajua, uko na akili ya kujua ya kuwa inna haulai, hizi masanamu ambazo kwamba wewe unaona, la yantiquna, hawaongei chochote, wao hawezi wakaongea. Wacha licha ya kuharakika kuweza kumove huko na huko, aweze kuvunja hao wenzake, wacha hiyo, hata kuongea huyo hawezi kuongea. Sasa unaweza aje kutuambia wamekorofishana jambo fulani, huyu akaja akawa ni mwenye kuvunja vunja hao wenzake? Mbona unatubeba akili vibaya? Qal Ibrahim akapata jawabu sasa kuweza kuwagonga kisawasawa, akawambia nini? Afatabuduna min duni llahi ma la yanfaukum shay'an wala yadhurukum uffin lakum walima ta'budun min duni llah afala taqilun. Ibrahim akawambia alayhi salatu wassalam, afatabuduna min duni llah, nyinyi munaabudu kitu ambacho kwamba si cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kitu ambacho kwamba ma la yanfa'ukum shay'a, hawanufaishi kwenu nyinyi kwa chochote kile. Ukija hapo ukawa unaomba, ile ombi yako haiwezi kukusaidia kwa chochote, haikupei wala haiwezi kukunyima kile ambacho kwamba uko na uwezo wa kuiomba, wala yadhurun, wala hauwezi wakakudhuru kwa chochote kile. Vipi nyinyi munakuja kuabudu vitu ambazo kwamba hazina faida kwenu nyinyi kwa chochote kile? Uffil lakum, mumeangamia nyinyi. Uffil lakum, mumepotea nyinyi kabisa kabisa. Walima taabudun, na kile ambacho kama mnayaabudu nyinyi, plus hizi masanamu mnazoziabudu, nyote mkawa ni wenye kuingia katika upotevu kabisa kabisa. Min dunillahi afala taqilun, kwa kitu ambacho kama nyinyi mnayaabudu kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Afala taqilun, nyinyi hamuifikiri, akili yenu hata haiwezi kajua ya kuwa hiki kitu haifai kuabudiwa. Message tayari ashafikisha. Fahamu baba ameshafukuza, akamwambia ukirudia rudia hii maneno yako, usiponiondokea kwangu mimi nitakupiga wewe mawe. Ibrahim akaona kwa kuwa yeye agure babake, awachane naye baba aondoke, aondoke yeye kando kando kwenda pia naye anaona tauhid lazima iendelezwe, Allah subhanahu wa ta'ala ajulikane juu ya ardhi. Anajaribu kuambia watu wake, hakati tamaa, anajaribu kufikisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala jinsi ambayo kwamba inavyohitajika. Sasa amefikisha risala, ashawapasha ya kutosha ya kuwa hizi vitu havifai kuabudiwa, lakini kosa kashafanya ya kuweza kuvunjavunja na hao watu, yeye amekata, ndio anasema sio yeye aliyefanya, bali aliyefanya ni hii sanamu mwenzao, na wao wanajua huyu ni sanamu, ni jiwe, haiwezi move, haiwezi fanya chochote, haiwezi ongea, haiwezi saidia, haiwezi vunja hizi wenzake. Sasa haiwezi fanya kitendo ambacho kwamba huyu Ibrahim anaiekelea. Sasa hakuna mwingine ambao kwamba anaichukia hizi masanamu, hakuna yote ambayo kwamba anaipinga hizi masanamu isipokuwa ni Ibrahim peke yake. Wao tayari wanajua aliyefanya hii kitendo sio mwingine, ni huyu. Lakini Ibrahim akona hoja kuonyesha hizi hazifai kuabudiwa.
Kwa nini nyinyi mnaabudu kitu ambacho kama haiwezi kuwasaidia chochote? Sasa wao ndio wajioshe ya kuonyesha kwa kuwa hizi vitu ziko na uwezo wa kuweza kuwasaidia, na ndio hivyo hivyo ionekane wakina babake Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, Azar aonekana hata yeye pia nayo hizi ambazo kama yeye anaichonga ndio anayowaletea watu, ni kitu ambacho kama iko na manufaa kwa wale watu. Sasa afanye namna gani? Wafanye nini ndio hawa watu wasichukulie, yani fikra isiwezi ikawa ni yenye kutarajaha pande moja, watu wasiwe wakawa ni wenye kuchanganyikiwa. Hapo mufasirini wanatuambia kukuwa faqala Hizan, yuko mtu katika miongoni mwao alikuwa mzee, anaonekana kwa kuwa alikuwa na fikra, akaongea, ambaye alikuwa anajulikana kama jina ya Hizan. Qal Hizan huyo akasema, qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Sasa mimi natoa rai yangu hivi, rai yangu ni nini? Harriquhu, huyu Ibrahim chomeni yeye moto kabisa, wansuru alihatakum, na muweze mkainusuru zile miungu zenu ambazo kama mliokuwa nayo, in kuntum fa'ilin, kama nyinyi mko tayari kufanya hivyo. Yani hii ni rai tu mimi natoa, lakini rai yangu Ibrahim huyu tuue yeye na tuchome yeye kabisa. Ndio rai yeye akawa ni mwenye kutoa. Tayib, hapo ndipo wakaja wakawa ni wenye kusanya kuni mingi zaidi na moto ikawa ni yenye kuwashwa. Baada ya yule kuweza kutoa ile rai yake Hizan, baada ya Hizan kutoa ile rai yake, wao wakawa ni wenye kutumwa vijana waweze wakawa ni wenye kuleta kuni mingi zaidi, kuni ikaletwa na ikaweza kuwashwa moto mwingine mkubwa zaidi. Almuarikhin wanasema, wale watu wa history wanasema ile moto jinsi ambayo kama ilivyokuwa ni kali zaidi, takriban ukiwa mbali takriban kama kilomita 3 hivi huwezi karibia ile moto jinsi ambayo kama ilivyokuwa kali. Sasa wakaona chenye inafaa kufanywa, huyu Ibrahim atupwe ndani ya ile moto. Wakatengeza kitu ambacho kwamba ikijulikana kama manjaniq. Manjaniq ni kitu kama kamti ambao kama inatengezwa alafu ikawa ni kama hiyo panda ambayo kama watoto wanarusha nayo, inachukuliwa, mtu anawekwa hapo hapo, anafungwa fungwa hapo, alafu akawa ni mwenye kurushwa nayo, iko na uwezo wa kupeleka masafa mbali zaidi. Ibrahim akatengezewa ile manjaniq, akawekwa hapo ndani. Hasa inahitajika nini? Atupwe ndani ya ile moto ndio aweze akaungua, jinsi yule mwenzao alivyoweza kuitoa ile rai. Wakachukua wakawa ni wenye kurusha Ibrahim alayhi salatu wasalam. Sasa tunaambiwa kuwa wakati Ibrahim alayhi salatu wasalam ako ndani ya ile manjaniq, akawa anarushwa katikati kati ya hiyo manjaniq mpaka Ibrahim kufika kwa hiyo moto. Hapo ndipo malaika wakawa ni wenye kupishana, wakimuuliza Ibrahim, alaka haja? Jibril alimkujia alayhi salatu wasalam Nabiyullah Ibrahim, anamwambia alaka hajatun tuqdi lak, uko na haja kwangu mimi, iko kitu unatarajia mimi niweze nikukusaidia? Fahamu Jibril alayhi salatu wasalam ni yule malaika ambao kwamba ile kisa tuliyopita hapo nyuma, qaum ya Saleh alayhi salatu wasalam, Jibril aliinua tu na mbawa yake moja, anainua anajipindua juu ardhi juu chini, ile nguvu ambayo kwamba alivyokuwa nayo. Sasa Ibrahim anakujiwa na Jibril, anamwambia kuwa wewe sema chochote ambacho kama unahitajia, mimi saa hii niko tayari hapa kukuweza kukutekelezea. Alaka hajatun uqdhihi lak, uko na haja ambayo kama unatarajia mimi niweze nikakutekelezea. Qal Ibrahim anasema amma minka fala, kama ni wewe hakuna chochote mimi nahitajia kutoka kwako, hakuna usaidizi aina yote mimi natarajia kutoka kwako. Amma min Allah bala, lakini Mwenyezi Mungu ndio ambao kama mimi nategemea yeye. Haja kutoka kwako sina, hakuna kitu ambao kama uko na uwezo wa kunisaidia, lakini yule ambao kama mimi niko na haja na yeye ambaye ndio natarajia anisaidie ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ambao kama anastahili kunisaidia sehemu kama hapa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kukuwa Ibrahim baada ya hiyo Jibril kumwambia hivyo na yeye kujibu hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala akamkumbusha kauli akasema nini? Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Hadha min sunani lmursalin. Hii kauli ndiyo ile misingi ya mitume venye ambao kwamba walivyokuwa wakiishi katika hii dunia. Haja yoyote ambayo kama mtu aliyokuwa nayo anafai kuikimbilia hii kauli ya hasbunallah wa ni'mal wakil. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad mtume wetu, wakati ambao kwamba alizungukwa na wale Makuraishi kutaka kuua ndani ya nyumba ambao kwamba alikuwa analala, watu takriban 300 walitumwa waweze wakaua. Alitoka akasema nini? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wakati ambao kwamba Makureishi walijaribu kupanga vitimbi vyao kwenda kushambulia wakina Mtume sallallahu alaihi wasallama, wale watu waogaoga waliokuja wakaambia kwa kuwa wako watu ambao kwamba fajtamau lakum, waliokusanyikia kwa sababu yenu nyinyi, ili waweze wakaogopesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Waqalu hasbunallah wa ni'mal wakil fanqalabu. Hii ni kauli ambayo kwamba utakapoitegemea kwa haja yako yote, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukusaidia na ile kauli. Ibrahim akakumbushwa kauli hii, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hapo ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hapo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha amri yake kwa ile moto, anaiambia nini? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Moto ikaambiwa kuwa baridi tena salama kwa Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Hebu taswir hiyo, ni moto yule ambao kwamba ako hapo kando hawezi hata kukaribia, ndio irushwe itupwe kitu ifike huko, wanatumia hiyo manjari kuweza kuifikisha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaiambia moto kuwa baridi, na sio baridi ya kuweza kuumiza Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, baridi ambayo kwamba iliyokuwa salama kwake yeye. Ibrahim anakuja kuanguka ndani ya moto, moto tayari imeshabadilika kuwa baridi, sio baridi kama barafu, baridi ambayo kwamba yeye anasikia raha ndani yake. Ibrahim ako ndani ya moto akawa ni mwenye kucheka. Nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala anainusuru. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Ankabut aya yake ya 24, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fama kana jawaba qaumihi illa an qalu qtuluhu au harriquhu fa anjahu Allahu minan nar inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fama kana jawaba qaumihi, hayo hawakuwa na jawabu yoyote wale watu walipoulizwa na Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, munaamini kitu ambacho kwamba haiwezi kuwasaidia? Kwa nini nyinyi mnaamini kitu ambacho kama haiwezi kuwapunguzia ama kuwaongezea chochote? Hawakuwa na jawabu yoyote. Jawabu isipokuwa ni gani? Illa anqalu, isipokuwa wakasema uktuluhu, uweni huyu, au harriquhu, ama mchomeni yeye. Baada wao wamesema hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala akasema nini? Fa anjahu Allahu min nar, Allah subhanahu wa ta'ala akamwokoa kutokamana na moto. Quran ilitumia kilma ya anja mara mbili ndani ya Quran, yani kwa sigha mbili, namna mbili. Iko najaina, anjaina. Najaina kuokoa, anjaina kuokoa, yote maana yake ni moja, lakini zinakuwa tofauti ikhwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akasema fa anjahu Allahu minha, akatumia alif, hajaitumia ile nuni ya shadda, fa najahu Allah. Kwa nini alitumia hii? Kwa sababu hali hiyo ilikuwa ni ya dharura, inahitajika kwa haraka ambayo kwamba inawezekana. Ibrahim tayari ameshawekwa katika manjari, anatupwa, moto ndio hiyo mbele yake, anaenda kuanguka. Akianguka hapo ndani ataungua. Sasa inachohitajia ni nini? Na yeye amemlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hapo lazima amuokoe haraka. Katika hii dunia unaweza omba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akakupea mara mbili, akakupea kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu anajua uko na haja nayo wakati hiyo, lakini mara nyingine akakuchelewesha asikupee, akakaa muda mrefu sana ndio aweze kukupea. Mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala aliitumia katika Nabiyullah Yunus alayhi salatu wassalam. Nabiyullah Yunus alipokuwa ametoroka watu wake, akaenda akaingia katika bahari, akamezwa na ile samaki, akamlilia Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ndani ya tumbo ya samaki. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lah wanajjaynahu.
Allah subhanahu wa ta'ala akasema, huyu alipomlilia Allah subhanahu wa ta'ala, wanajainahu, hajasema waanjainahu, akasema wanajainahu. Maana yake ni nini? Hajatolewa haraka haraka ndani ya tumbo ya samaki, aliwachwa akakaa siku 40 ndani ya tumbo ya samaki, ndani ya bahari deep. Allah subhanahu wa ta'ala akamwacha hapo ndani, lakini ni nini? Mwisho alikuja akamwokomboa katika hiyo tumbo ya samaki, lakini alitumia muda fulani hapo ndani, kwa sababu anaona kwa kuwa huyu yeye mwenyewe alifanya kosa fulani ya kutoroka hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wacha kidogo aweze kukula ile adhabu kiasi, akawachwa ndani ya ile tumbo ya samaki. Allah akatumia nini? Fanajainahu. Lakini huyu hapo hapo ilikuwa ndio inastahiki wakati yeye aweze kusaidiwa, kwa sababu hapo hapo yeye akitoka hapo akiingia pale tayari anaweza akawa ni mwenye kukufa. Allah subhanahu wa ta'ala akasema fa anjahu Allahu minan nar, Allah subhanahu wa ta'ala akamwokoa kutokamana na moto. Sasa usione kwa kuwa mara nyingine unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini dua yangu haikubaliwi? Usione kwa nini wewe mashida bado zikawa ni yenye kukufuata. Kwa sababu ni nini? Allah huwa tabibul a'zam, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndio bingwa ya daktari. Daktari mzuri si yule ambaye kama anayekupea dawa ile ambayo kama ndio tamu tamu, la, ni anajua ile dawa ambayo kwamba inaikufaa na wakati gani hiyo dawa inakufaa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala uko na uwezo wa kumwomba asikupee ile ombi yako kwa wakati ule ule ambao kama unaitaka, kwa sababu akikupea wakati huo huenda ukawa ni mwenye kuharibikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kutumia sigha kama hiyo, anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun, hakika hii maelezo ambayo kwamba tunayotoa ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimokoa kwa haraka iwezekanavyo, la ayatin, iko dalili ya kutosha, liqaumin yu'minun, kwa wale watu ambao kwamba wenye kuwa na iman wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin, hawa walijaribu kupanga vitimbi vyao ya kuweza kumwangamiza Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, lakini Allah anasema nini? Faj'alnahum, ikajaliwa ile vitimbi vyao al-akhsarin, ikawa ni yenye kuenda patupu, wakapata hasara juu ya yale ambayo kwamba walifanya. Wamepata hasara ya nguvu zao za kusanya kuni sehemu moja, wamepata hasara ya kukaa muda mrefu ya kuweza kuitengeza zile manjane, wamepata hasara wakati wao imeweza kuwapotelea, wamepata hasara miungu zimeweza zikawa ni yenye kuvunjwa vunjwa. Hasara juu ya hasara ndio ambayo kwamba watakuwa ni wenye kuipata hapo. Allah subhanahu wa ta'ala amemwokoa mja wake kutoka manana kwao, ndio ameokolewa yeye, moto haijamchoma. Moto imewaka ile siku iliyowaka hapo, mwisho imezima. Ibrahim ametoka akiwa hata sehemu kidogo hajapata hata ile nafasat kidogo ambayo kwamba ya kuchomwa, hana chochote, hana alama yoyote, jeraha aina yoyote, ametoka. Imeishia hapo? La, arada Allahu an yuhdiya nabiyahu rafiqa darbihi nabiyun mithluhu. Allah subhanahu wa ta'ala hapo tayari tujue nyuma katika khutba iliyopita, babake amemkana, amemfukuza kabisa, akamwambia ukirudi, ukinirudia na hii maneno yako mimi nitakupiga wewe mawe. Leo anathubutu kuvunja vunja masanamu ya wengine ambazo kwao ni miungu kwao. Wao unatarajia hao watu wamefikiria kumchoma, lakini haikuwezekana. Allah amewaokoa. Atafanya nini katika ile mji? Hana mtu yoyote ambao kwamba atakayeweza kumkimbilia. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala hapo akawa ni mwenye kutaka kumchagulia rafiki ambao kwamba atakayeweza kuendana na yeye, ambao kwamba atakayeanza kufanya kazi hii ya da'wa pamoja na yeye. Akachaguliwa mtume kama yeye, na huyu pia naye akuwe mtume. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Ankabut aya yake 26, anasema qala Allah anasema fa amana lahu Lutun wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia fa amana lahu Lut. Hapo katika hiyo hali watu walipoona mahshar kama hiyo, watu wameona Ibrahim hakuna chochote alifanyikiwa, Nabiyullah Lut alayhi salatu wasalam akamwamini hapo hapo. Lut ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kwamba Lut babake alikuwa anaitwa Harun. Harun na huyu Nabiyullah Ibrahim wao ni mandugu kabisa.
Baba amemkataa mtoto wake, baba amemkataa mtoto wake, lakini yule yule baba ambao kwamba mtoto yeye amemkataa mtoto wake, mtoto wa yule baba amemkubali babake mdogo. Sasa hapo tayari amepata sapoti ya mtu mmoja katika khalaiki ile watu ambao kwamba wanaishi area kama hiyo. Ibrahim hapo anasema inni muhajirun ila rabbi innahu huwa alazizul hakim. Hapo penye imefika mimi ni kutoka katika hii mji niweze nikahama. Lakini bahati hivyo hivyo pia nayo Sara akaja pia naye akamuunga yeye mkono, akaamini pamoja yeye. Wakakaa katika ile hali ya kujipanga katika ile mji, ndipo waweze wakawa ni wenye kuhama, na huko wakawa wanajificha ficha. Hapo ndipo akaweza kuoa Sara, akaoa Sara radhiallahu anha wa ardaha, wakawa saa hii wako takriban watu watatu. Ndio tauhid imeanza kuingia katika ile mji. Wahajara maahum ila biladi Sham. Sasa wakiwa watatu hapo wakatoroka katika ile mji, wanaenda Sham. Sasa toka katika ile mji wakawa wanaenda zao, wakawa ni wenye kuenda Sham, kutoka kwa mji ya Babil wakienda zao Sham. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Anbiya aya yake 71, anasema wanajainahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin. Allah anasema wanajainahu, tukamkomboa huyu Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Lakini hii ya pili Allah alitumia wanajainahum, si ile ya kwanza alivyotumia faanjahu Allahu minan nar. Ile ya kwanza ni haraka, ile alikuwa anastahili kuharakishiwa, lakini ya pili Allah anasema wanajainahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fihi lilalamin, tukamwokoa Nabiyullah Ibrahim, yeye pamoja na Lut pamoja na mke wake Sara. Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa. Akawaokoa nini? Kutokamana na kuonekana kuweza kuuawa, kutokamana na kuweza kufanyiwa chochote kile ambapo kwamba penye ambapo kwamba wao wako, Allah akawatoa pale katika ile mji mpaka wakaingia katika mji wa Sham. Min ardhi Habrun, wakaja mji wa Sham, ardhi ambayo kwamba ilikuwa inajulikana kama Hebron, wakaja wakawa wameweka hema yao, wakaanza kuishi sehemu kama pale. Yu'rafu bil Khalil al-yawm, leo hiyo sehemu jina imebadilika kutoka Hebron, leo ikawa ni yenye kujulikana kama Khalil. Famakatha hatta alammatuhum alqahatu fasafara ila Misr. Alikaa muda mrefu hapo, walikaa hapo kwa muda wakiwa wakiendeleza kuleta dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu walikuwa ni wagumu kuweza kusilimu. Wakakaa muda mrefu zaidi mpaka area hiyo njaa ikaja ikawa ni yenye kuingia, mvua ikakosekana kwa sababu watu wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, chakula imekosekana, maasi zimekithiri katika hiyo area. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam ikabidi awe ni mwenye kuhama tena pia nayo katika ile mji ambao kwamba yeye ameiguria, aende zake Misri. Sasa waha huwa aidan waqa'at albalwa, yeye ametoka kwake kutoka ardhi hizo za ardhi ya Sham, anakuja kwake hapo Misri, kuingia katika mji wa Misri, bala ingine tayari pia naye hapo ndipo inaanza. Hadithi ambayo kwamba iko katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, hadithi Sahih Bukhari hadithi namba 3358, hadithi hiyo hiyo inapatikana katika Sahih Muslim hadithi namba 2371. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu wa ardah, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, lam yakdhib Ibrahimu alayhi salatu wasalam illa thalatha kadhibatin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa Ibrahim hajaongea uongo isipokuwa uongo tatu peke yake ndio aliongea. Yaani Nabiullah Ibrahim katika maisha yake aliongea uongo sampuli tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anaongelea ithnataini minhunna fi dhati llah, mbili kati ya hizo tatu alikuwa akiongelea Allah subhanahu wa ta'ala.
Wakati alipokuwa akiambia wale watu wake, watu walipokuwa wanatoka kwenda zao katika sikukuu yao, ile siku yeye alikuwa anataka kuvunja zile masanamu, wale vijana walikuwa wanakuja kumwambia twende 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 huko katika sherehe. Ibrahim, Allah anasema kwa kuwa aliangalia juu huko, anaambia inni saqim, mimi ni mgonjwa leo, sisikii vizuri. Lakini yeye fikra yake alikuwa anataka kwenda kuvunja vunja zile masanamu, lakini anaambia mimi sisikii vizuri, siwezi kufuata nyinyi kwenda katika zile sherehe zenu. Hiyo ndio uongo ya kwanza ambao kwamba alikuwa ameongea, lakini yote alikuwa anajaribu kuleta tauhid, kufahamisha watu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu, na ile ya pili, bal fa'alahu kabiruhum hadha, ya kuambia masanamu ya kuwa huyu sanamu kubwa ndio ambao kwamba aliyevunja vunja hizi zingine, kwa ni uongo. Lakini yote alikuwa anajaribu kuwafahamisha hao watu Allah subhanahu wa ta'ala ni yupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiongelea hivyo. Wa bainama huwa dhata yawmin, sasa ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku moja wakati Ibrahim alayhi salatu wasalam alikuwa na mke wake Sara, idha ata ala jabbarin min jababirati, alipitia sehemu wakakutana na mtu mfalme mmoja ambao kwamba alikuwa ni jabbar, alikuwa ni mtu ambao kwamba ni mbaya zaidi kwa wakati hiyo maeneo ya Misri, mfalme wake. Faqila lahu, hapo ndipo hapo Ibrahim alipokutana na ile mfalme kwa hiyo mji, kwa sababu ametoka kutoka hiyo ardhi ya Sham, wanahamia zao mji wa Misri kwenda kutafuta maisha ingine, kwa sababu huko maisha imekuwa ngumu. Kufika mji wa Misri, boda yake ya kuingia tayari hapo askari wako wewe, ukikuja hapo unaangalia umekuja na nani, unaenda wapi, wewe ni nani, unatoka wapi. Na ikionekana wewe uko na msichana ambao kwamba anakaa ni mzuri, wewe msichana ni yule mfalme, sio wako tena. Ibrahim sasa amekuja, wamezuiwa katika hali ya kuangaliwa angaliwa, amepatikana Ibrahim mke ambao kwamba aliyokuwa nayo katika hiyo mji yote, hakuna mke ambao kama ni mzuri kama yeye. Ripoti kapigwa direct kwa yule mfalme, yuko mtu hapo hapa ako na mwanamke ambao kwamba haijaonekana mzuri kama yeye. Hapo yule mfalme akawa ni mwenye kusema kwa kuwa leteni. Ibrahim amechukuliwa, lakini tayari ashasikia sikia huko fununu. Huyo mtu akiona kwako pengine uko na msichana ambao kwamba anakaa ni mzuri, huyo tayari yeye huyo ni wake, sio wa kwako tena, na ukizua zaidi kuna uwezekano ukawa ni mwenye kukufa. Ibrahim hapo akaja akawa ni mwenye kunongeneza mke wake Sara, anaambia kwa kuwa hakuna juu ya hii mgongo wa hii ardhi ambayo kama sisi tuko juu yake Muislamu yoyote ambaye anaijua tauhidi ya la ilaha illa Allah. Na huyu mfalme ambao kwamba sisi tunaenda kwake, lengo yake inajulikana kabisa, hakuna kitu yoyote anatarajia, hataki kitu kutoka kwangu yeye, mimi naitwa hapa kwa sababu yako wewe. Sasa ujue mimi nikienda pale nitasema wewe ni dadangu na wewe usiniangushe. Ndio uongo ya tatu ambao kwamba Ibrahim alayhi salatu wasalam alikuwa anayongea. Wakaondoka, wakaletwa mpaka mbele ya mfalme kama yule. Yule mfalme akauliza Ibrahim, huyu ni nani kwako wewe? Ibrahim akasema huyu ni dadangu. Lakini hapo ulama mufasirini wanasema hakuna uongo, kwa sababu yeye ni Muislamu na yeye ni Muislamu, Muislamu na Muislamu ni mandugu. Sasa yeye alikuwa akimaanisha hivyo, yakasema ndio, huyu ni dadangu. Baada ya kujulikana yeye dadako, oh, wewe ni dadako, haya askari chukueni huyo mtu tupani huko nje. Ibrahim amechukuliwa akawa ameondolewa. Sara peke yake ndio amebaki hapo. Falamma dakhalat ala almalik hawala an yamudda yadahu ilaiha, tunaambiwa wakati huyo mwanamke akawa ameingia hapo, yeye amejua Ibrahim akajulikana ni kama ndugu yake. Ibrahim kutolewa, mfalme sasa amesimama akawa anataka huyu msichana, kujaribu kunyosha mkono wake kwake, mwili imekauka sehemu moja. Hata akitaka kurudisha hiyo mkono, mkono haiwezi rudi nyuma. Akitaka kutingishika haiwezi kufanyika chochote. Anashangaa nini inaendelea. Amejaribu jaribu, akamwambia kwa kuwa niombee nitoke katika hii hali, nitakuacha uende. Yeye akaomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, Ondolea hiyo shida. Yule kusema ya Rab, ile shida ikaondoka wakati hiyo. Akaangalia, anaona urembo aliokuwa nayo, akasema ai, hapana, hii ni uchawi tu, pengine wacha nijaribu mara nyingine. Anajaribu kuchukua hatua, anakauka hivyo hivyo. Na ya pili akawa anasikia uchungu kisasa, analilia yeye, anamwambia tafadhali, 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 anaomba Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu akawa ni mwenye kurudia yeye mara tatu. After kurudia mara tatu, akaona kwa kuwa huyu sio mwanadamu ya kawaida. Akaita wale walinzi wake, akaambia kwa kuwa nyinyi hamkuniletea mimi mwanadamu, bali huyo mliomleta huyu ni shetani, niondoleni yeye hapa. Alafu sio kuondoa peke yake, akawa ni mwenye kumpea zawadi ya Hajar alayhi salatu wasalam. Yani akaita moja kati ya wafanyikazi wake ya kike, akamwambia kwa kuwa huyu pia naye nimekupea kama zawadi, toka na yeye hapa. Hapo ndipo Sara akaweza kufaulu, akaweza kutoka kwa mfalme kama yule. Hapo alikuja kwake kwa mume wake, akaja hadithi ambayo kwamba bado iko katika Sahih Bukhari, anasema kwa kuwa yuhawilu Allahu bainahu wa bainaha hatta qala liman hawlahu innakum lam tu'tuni biinsanin wa innama ataitumuni bishaitani. Yule Sara hakaja akawa ni mwenye kumwambia mume wake ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameleta kizuizi kati yangu na kati ya mfalme mbaya kama yule, na Allah subhanahu wa ta'ala ametupea bahati ya kuweza kupata msichana huyu ambao kwamba anatutumikia. Yeye kurudi alienda huko peke yake, leo amerudi ako na msichana ambao kwamba atakayeweza kumsaidia yeye, wakaishi na yeye. Riwaya ikawa inatuambia wakaenda maisha, wakawa ni wenye serve maisha yao, umri ikaenda mpaka Ibrahim alayhi salatu wasalam akafikisha miaka 86. Mwanzo mwanzo wa miaka 80 Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa huwa sunnu alladhi ikhtutina fihi, miaka 80 alipofikisha ndio Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Nabiullah Ibrahim, iko sunna ambayo kwamba inahitajika wewe kupashwa juu yako. Sunna yenyewe ni gani? Ikhwa, Ibrahim alayhi salatu wasalam, sunna Allah subhanahu wa ta'ala akamsunia, akamwambia kukuwa iko kitu ambacho kwamba inafaa kuwa ni mwenye kufanyiwa juu yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ikhtutina Ibrahim alayhi salam wa huwa ibnu 80 sana bilqadumi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hapo alifikisha miaka 80 ndio akaanza kupashwa tahara. Yani tahara, kupashwa tahara kijana, ndio Ibrahim alayhi salatu wasalam akaanza kupashwa tahara, yeye akiwa bado ni mzee, miaka 80. After hapo ikhwat al-ghurra, baada ya hapo Ibrahim muda yote hiyo hajawahi faulu kupata mtoto. Sara ambayo kwamba alikuwa ni mke wake pia nayo umri imesonga, akaona ako na mfanyikazi ambao kwamba ya kike wako pamoja na yeye, aone anafaa kumpea sasa kama zawadi mume wake, akuwa ndio mke mwenzake, waweze wakawa ni wenye kubanana katika ndoa. Ibrahim akapewa Hajar alayhi salatu wasalam, kachukua Hajar kama mke wake akamwoa. Hajar kuingia katika hiyo boma, alhamdulillah, akapata mimba haraka bila kukaa hata muda, akapata mimba akajifungua Ismail alayhi salatu wasalam, kijana wa Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, ya kwanza akaanza kujifungua. Lakini wanawake ni wanawake, hata wakuwe chini ya mitumi. Hapo ndipo sehemu tena ikaanza mambo mengine. Wahahia badaat ghiratu nisa, hapo ndipo ile wivu ya wanawake ikaanza kuingia, sababu yeye ameishi na yeye miaka takriban, mufasirini wengine wanasema ameishi naye miaka 10, wengine wakasema ameishi naye miaka hata haijulikani, hajapata naye mtoto. Huyo ameingiana naye jana, tayari mtoto ameanza kutokezea, wivu ikaanza kuingia. Hao wanawake wakawa ni wenye kupimana nguvu kwa bwana yao. Qalat Sara li Hajar, siku moja Sara ambaye ndio mke mkubwa akamwambia Hajar ambaye kwamba ndio mke mdogo, anamwambia yahiqu laka an tafrahi biwaladika ya Hajar walakin arju an la yunsiyaka hadha makanati. Mimi nakukumbusha jambo moja usikie, wewe unaistahili kufurahia Ndoa ambayo kwamba uko ndani na umepata mtoto, unafaa kuifurahia kisawasawa mtoto ambao kwamba uliokuwa nayo, lakini huyu mtoto uliokuwa nayo isikufanye usahau nafasi yangu kwa huyu mume wangu. Ujue wewe ulikuwa ni mfanyikazi hapa, ni bahati tu mimi ndio nimekutoa wewe, ukawa leo uko na mtoto na yeye, ujue hivyo. Qalat Hajar pia naye akawa anajibu anasema, walakin manahtu Ibrahim ma lam tastatiina anti an tamnahihi lah, ujue na wewe hivyo hivyo, mimi huyu Ibrahim nimempea kitu ambacho kwamba wewe miaka yote hukuweza kumpea. Sasa wanapimana nguvu, wivu huko. Sara anasema waihak atuayirinani, wa unaniaibisha? Yeye anamwambia bal aqulu alhaq, hiyo ndio ukweli. Wa hukumpea mtoto miaka hiyo yote ambayo kwamba mliokuwa nayo. Sara pia naye anasema alhaqu anta mahma mala'ata baita Ibrahim bil aulad falan tasili makanati fi qalbi, wewe fanya utakavyo, jaza watoto ile kiasi unahitajia ndani ya hii nyumba ya Ibrahim, lakini ujue kuwa huwezi fikia nafasi ambayo kama mimi niliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Mimi niko na sehemu kubwa sana ndani ya moyo wake, tumetoana naye mbali. Yule pia naye anamwambia ana ummu waladi, mimi ndio mama ya mtoto wake. Sasa ikiwa itajengwa mapenzi, mimi atanipenda zaidi, kwa sababu mimi nimemzalia wewe, tasa hujaweza kumzalia kwa chochote kile. Hii yote ni ile ambayo kwamba wivu ya wanawake jinsi ambavyo kwamba walikuwa inasemekana, wa hiya awwalu man asdalat thawba, huyu Sara alayhi, Hajar alayhi salatu wasalam ndio mwanamke wa kwanza ambao kwamba aliacha nguo ikuwe mrefu ili iweze kafuta nyayo zake wakati ambao kwamba alikuwa anatembea. Yani anasema kwa kuwa penye mimi nimekanyaga, hata yule Sara asije akawa ni mwenye kuja kukanyaga. Leo sisi kama Waislamu tukawa ni wenye kufuata nyayo kama ile. Mwanamke wa Kiislamu anafaa kuwa awe ni mwenye, si ati kwa kuwa juu wao walikuwa na wivu sisi tukuwa nayo, la hasha, haikuwa na maana hiyo. Ndiyo ikhwat algharra, ghira ikawa ni yenye kuwafikisha sehemu kama pale, lakini wakaendelea katika hali hiyo. Alijaribu kupigania kuweza kuwaleta sulhu kati yao mpaka siku moja ikawa ni yenye kufika penye ambao kwamba wao walifikishana. Ibn Kathir alieleza katika kitabu chake cha Albidaya wa Nihaya safha ya 20, anasema ya kuwa siku moja Sara alayhi salatu wasalam, huyu mwanamke akawa aliapa mbele ya Ibrahim alayhi salatu wasalam, asema leo nitahakikishi nitakata huyu mwanamke viungo vitatu yake kwa mwili, yani kiungo kiungo moja moja hivi tatu, nitahakikisha leo mimi nitakata yeye. Ibrahim akaingia kati akamwambia hapana, usifanye hivyo. Ehe, sasa itakuwaje? Akamwambia kwa kuwa basi fanye hivi, kama unataka tu wewe uweze kukata yeye, basi chukua yeye, toboa yeye masikio na uweze ukampasha yeye tahara. Hii ni mambo ambayo kwamba ni ya almuarikhin wakawa ni wenye kuieleza katika zile vitabu vyao. So sunna hii pia naye ikawa wanawake leo mpaka hulii zao wakawa ni wenye kutoboa masikio, lakini ulama wengine wakawa ni wenye kujihusisha, je, kupaswa tahara msichana inafaa haifai? Hii ni masala zingine ambazo kwamba tukipata nafasi tutakuja kuwa ni wenye kuielekezea, lakini maal asaf wamefanya cha kufanya. Mwisho muarikhin wanasema wakukuwa Hajar alipoona kukuwa mambo imekuwa kali, Sara ameweza akawa ni mwenye kumkalia yeye, akawa ni mwenye kutoroka yeye hata siku moja. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kumpea nasaha Ibrahim alayhi salatu wasalam aweze kurudisha Hajar kama yule, ndio ili waweze wakapangiwa mikakati ile ambayo kwamba wao watakuwa ni wenye kuweza kuishi nayo. Hayo na mingine insha Allah tutakuja kuijua katika khutba baada ya khutba mbili ambayo kwamba zitakayekuja. Je, hao watu wamekuwa wakawa ni wenye kuwa na muzozano kama hiyo, Ibrahim alichukua jukumu gani kuweza kuweka sulhu kati yao, wao waweze wakaishi vizuri katika hii dunia. Leo tukawa mpaka hii risala zao zikawa ni yenye kutufikia.